Haya, so Mr. Speaker, mimi nikiongea kwa hii mada ya Linda Mwananchi. Sasa hii ni ile wakati wenye wako na familia kama sisi lazima turudi kwa Linda Mwananchi. Juu hapo ndio penye tunaweza pata uokovu. Hapo ndio penye tunatulia moyo zetu. Juu hii sasa hii ukiangalia government kila kitu imepanda. Na hata sisi wenyewe tunaona. Na Mr. Speaker, mimi naongeanga hapa nikisema hao watu wa Central, hao watu wa milima hawa. Ukabila nimetoa hao watu nje. Ukabila tu nimefanya hao watu wameendelea. Ukabila hii imefanya Wakale wameendelea. Na ukabila nimefanya Wakisii watu 500,000 wameendelea. Ukabila. Wenye hawana ukabila wako wapi? Mko wapi wenye hawana ukabila? Ukabila ndio imefanya Mjaluo na Mluya anapanda ena coach na hizi coach ya Mkisii watu wachache. Ama mjui ena coach na hizi coach ya Wakisii? Ukabila tu. So wakati wewe unaona kijana yenu anatoka, hata Wakikuyu wanajua Gachagua ni mbaya. Ama unadhani Wakikuyu wajui Gachagua ni mbaya? Na umeona Mkikuyu anapinga Gachagua. Hata wao wataki Gachagua, Gachagua ni mbaya. Lakini wakikaa naye kwa table wanamrekebisha. Lakini ukipata watu milioni 10 Waluya wanakuja hapa napiga Mluya mwenzao. Nyinyi mnajipanga kuendelea lini? Sifuna ametumwa kama Mungu. Barack Obama alikuwa senator one term, akakuwa president hivyo tu. Ama mjui hiyo? Sifuna sasa hii amekuwa tu senator. Hata hana experience, hata hana experience sana ya siasa. Hata Sifuna na Babu, Babu ako na experience kumshinda. Lakini Mungu amemleta kama nani? One time senator, sasa hii ako na nguvu. Mluya anakuja hapa kumpinga, uko na akili? Si tufikirie ndugu zingine. Ama mjui Sifuna ni kama tu MCA wetu hapa, si ni one time one time. Hata sasa hivi Sifuna ako na 4 years kwa politics. Na kwa hii 4 years kwa politics ni kama ametumwa na Mungu. Kwa hii 4 years. Babu sasa hii ako na 9 years. Sifuna ako na 4 years. Orengo ako na over 30. Kwa siasa ama mjui hiyo? Orengo ako na more than 30 years kwa politics. Mimi nimezaliwa nimepata Orengo. Na sasa hivi niko na 30 something bado nasikia Orengo. Sifuna amekuja hapa juzi 4 years. Na sasa hii hata mtu anasema, hata Orengo mwenyewe anasema mimi ni Sifuna. Si ujiulize mbona Orengo anasema mimi ni Sifuna? Si ujiulize. Jiulize Nyong'o ambaye sasa hii amefanya siasa, amefanya nini, sasa hii ni two term governor Kisumu County. Anasema Sifuna kuna future kwa politics. Si tumshike mkono, mtu akisha kushinda, amekushinda, kubali amekushinda. Hata mwenye sasa hii anapea Ruto joto, alikuwa huyu Sifuna. Na nyinyi Waluya tu mmempinga. Sasa hii tena mnageuka, nyinyi mnatembea. Nyinyi mtageuka hadi lini? Yaani Waluya moja, sisi ni Mudavadi, sisi ni Wetangula, sisi ni Sifuna, sisi ni nani? Hamna msimamo nyinyi. Watu ukiconfirm rally ya Linda Mwananchi. Sisi Wajaluo si hatupendani, tunapendana tu kinjaro njaro. Hautawahi pata Mjaluo anakuja kutusi Oburu hapa. Hata sisi hatumtaki, hatumpendi, hatuwezi mtusi hapa. Ametuchosa juu ni mzee, inafaa aende nyumbani. Na hatuwezi kusema kwa kamera, sisemi, siwezi sema hapa mimi. Siwezi sema hapa. Sitaki niseme hapa mimi. Na ametuchosa. Tukienda watu wetu wanajua. Na sisi kama watu wa Nyanza tunawaomba kama si nyinyi watu wa Western tuungane mkono. Na sasa hivi mchibosunga. Naona hii ODM kusema tu ukweli itabaki ya Wajaluo. Na hii ODM ishabaki ya Wajaluo. Juu ukiona Nyanza Wakisii si tulikuwa nao pamoja. Sasa hii Wakisii wako wapi? Jubilee Uhuru. Ama mjui hiyo? Waluya pia wamechanuka, sijui nani amechanua Waluya wako DAP. Hata sijui Waluya wamechanuka wapi. Sasa hii pia wako ODM. Wako DAP. Sasa hii ODM mpaka Wajaluo. Na kwa hii Wajaluo pia tunataka tugawane tena katikati. Mtaweka kura yenu wapi sasa? Venye tuko hapa. Nasikia tunaongelea KRA. Najua wengi wetu si kwa ubaya Mr. Speaker. Wakati watu walikuwa wanaenda State House, watu waliambiwa watoe ID hapa. Mtu anaongelea KRA na hata hana ID. Si wengi wetu hapa tuna ID au mkumbuki hiyo? Wakati watu walikuwa wanaenda State House, unaambiwa mimi nataka kwenda huko na kifua. Leta ID, sina, unatoroka. Na unaongelea KRA hapa wewe. Mimi nasema sasa hii ni one term. Na hata Ruto mwenyewe anajua ni one term. Wewe ambao unakuja hapa ni two term.
Uza tu sera yako juu unajua huna bibi, unasema kuna hauna mwenye. Asante sana Mr. Speaker.
Kwa majina ni political analyst, mimi ni aspirant on a UDA ticket 2027 kule kwetu Homa Bay County, Gembe Ward. Mr. Speaker, leo imekuwa ni litmus paper. Leo ndio sasa imekuwa we are going to deliver more votes yenye ijaiona kwa hii country, yenye ijai kuwa kwa hii country, because we only have one assignment. We want to sanitize and we want to put it to unrest. Kitu inaitwa nyinyi mnapigaga kura, nyinyi hamuna numbers. So 27 we want to prove them that is only that tumekuwa sublind na tumekuwa tunapigaga kura yetu na kura yetu haijahesabika. This time round tunaenda kudeliver 100%, na mimi nimetuma timu yangu Homa Bay wana register sahi kura. Saa hizi we are at 78%. Ikifika next year tutakuwa at 100. Na sisi kama watu wa Homa Bay, we are going to surprise you guys. We are going to surprise you. Na saa hizi kitaumana, kitaumana kwa ballot. William Samoei Ruto, this time round, we sisi kama Wajaluo, we are going to realize that votes lazima ifike 10 million strong. Lazima ifike 10 million strong. Lazima ifike. Na tuko na assignment. Mungu kama unanisikiza saa hii, ni kindly mtu asikufe huko Nyanza saa hii. Tunataka hiyo na hiyo tumeweka sign. Tumeweka sign. Na mimi nitatembea hata kama uko kwa OC na uko kwa oxygen, nitatoa hiyo oxygen. Lazima upige kura kwanza. Ndio sasa nitakurudisha kwa hiyo. This time round, Ruto lazima kuwe president with a margin of 10 million votes strong. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, Arap Samba, mtoto wa mama Anna, bado haujaanza kampeni na wameanza huko kukulia, haujaanza kampeni. Aja kwanza huyu jamaa aanze kampeni, akuwe amekuja amejikunja ile shati yake ya white, akuwe salale, hautajua, mtajua mjui. Tumeona leo na tushaona sisi 2027 William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto 2027 two term.